Followers, my members, ya kwamba watakuwa wanakuja na kalamu na karatasi, kwa sababu kanisa letu ni mahali ambapo tunasoma sana sana. Kwa hivyo maybe next time utakuja na kalamu na karatasi ili ukaweze kunakili tu mambo kidogo pale. The reason why mnaonanga sihuanga sihubiri ile mahubiri ya utabarikiwa, huanga sihubiri sana, ni kwa sababu I have come to realize watu wanakuanga sometimes brainwashed na message kama zile, lakini sio ujumbe baya, ni vile zinatumikanga saa zingine kutapeli watu. Lakini ni vizuri saa zingine kufunza mtu neno, ni vizuri saa zingine kufunza mtu, kwa sababu hata Yesu alisema ya kwamba na muenende mfanye watu kuwa wanafunzi wangu na muwafunze. Understand the word, teach them. So kuwa kanisa ambalo linafunzwa neno ni muhimu sana, ni la muhimu sana. Amen. So leo ninahubiri kidogo ama nitafunza kidogo kuhusu unity, na nitaanza pale kusema the definition of unity. Kama unaandika unaweza andika hii is unity means people or unity means people being together for a common purpose. For a common purpose. Unity means, comma, people being together for a common purpose. Kama tunaweza andika Kiswahili, Kiswahili ni kifupi sana, kinasema ya kwamba umoja ni watu kuwa pamoja kwa lengo moja. That is unity. Ni watu kuwa pamoja kwa lengo moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama uko huku na uko na lengo ingine, then we are not together. We are not together. Kama uko hapa na uko kama ule mtu alitutembelea Sunday with another motive, then we are not together. Unity ni ile watu kuwa pamoja wakiwa na lengo moja. Na sasa ningetaka niwaulize nyinyi kanisa, sisi watu ama jamii ya Mountain Movers, lengo letu ni gani? Unakujaga kanisa kufanya nini? What is our purpose? What is our aim? What is our target ambayo inatusababisha tukuje katika kanisa hili? Moja yake ni kumheshimu Mungu kupitia kumwabudu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sisi tumekuja hapa tuweze kuabudu nani? Mungu. Na kwa hivyo kama uko hapa ukiwa na lengo ingine, pengine umekuja kutafuta mrembo, pengine umekuja kutafuta kijana, hiyo ni kumaanisha lengo lako na lengo letu linatofautiana. Are we together? Lakini along the way, along what? Along the way, if something good and miraculous happen, hallelujah, then Bwana asifiwe. Lakini isaliwe na lengo la kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu. So understand that one. Then andika hii nyingine hii nyingine bado ya kwamba the need for unity extend beyond the church. Umuhimu wa kuwa na ushirika, kuwa na umoja haifai kuwa tu kwa kanisa, inafaa kuwa mahali kwingine kwokote ambapo kuko na watu wamezidi mtu mmoja. Amen. Nataka nikiwauliza swali mnasema no, ama nikiuliza swali ikiwa yes mnaniambia yes. Do we need unity in our family? Do we need unity as a nation? Do you need unity in village? Do you need unity in church? Do we need unity in our job, in our businesses, in our job places? Do we need unity? Basi ambia mwenzako umoja unahitajikana zaidi ya kuwa kanisani. It extend beyond the church. Bwana asifiwe. Yes, hata jamii ikikosa umoja inaharibika tu. Inaharibika. Kwa hivyo sihubiri unity kwa sababu ni kanisa. Ninahubiri kwa sababu it's a need almost to everywhere. It's a need. Praise God. So elewa hivyo, it's a need. Unity is a need. Na Mungu atatubariki. Now, Sasa niko sehemu, niko hatua ya tatu ili mjue ninatembea. Niko hatua ya tatu katika ule ujumbe na bado sijasoma maandiko na nitasoma. Allow me to give several quotes about unity. Allow me to give you several quotes, English quotes about unity. Wacha nisiite sayings. Usemi wa Kiingereza unayoambatana na umoja. Moja yake ni hii. Kama unaandika, sijui kama utaweza kuandika zote. Moja yake ni hii. Nitakupatia several. Moja yake ni hii. United we stand, divided we fall. Nilijaribu kuangalia ni nani alitoa hiyo saying, nilimtafuta sikuona ni nani, lakini wewe andika na mahali yako apate baraka katika jina la Yesu. Everybody repeat after me. United we stand. Kwani mdomo imenyakuliwa? Muko naye? Hebu nione muko naye. Kama uko naye nipugie kwa mkono. Haya, repeat after me. United we stand. Upande ule sisikii vizuri. Nataka sasa ama niende mahali ambapo niko celebrated. Hapana, hata nyinyi ni wa muhimu. Say after me, united we stand.
We stand.
Divided we fall.
Divided we fall.
Hivyo ni kumaanisha ya kwamba tukiwa pamoja tunasimama na tukiwa divided tunaanguka. Si hiyo ni one saying? Praise God. Another one, hii najua ni mrefu kidogo. Wacha nikupatie another one. Inasema hivi: alone we can do so little. Together we can do so much. By Abraham Lincoln. By Abraham Lincoln. Ukiwa peke yako utaweza kufanya machache, lakini mkiwa wengi mutafanya makuu. Are we together? Are we still within the unity? Are we still within the unity? Ukiwa peke yako utafanya machache, lakini mkiwa wengi mutafanya makuu. Hallelujah. Juzi nimeuliza mtu kama bado agari anasoma, akaniambia siwezi nikasoma, naweza kusomesha watoto. Nikamuuliza ni kwa nini? Akaniambia mkono mmoja tu hauwezi ukafanya hiyo kazi yote. Hivyo alisema ya kwamba anafaa kuwa na mwingine ili amwezeshe kufanya ile kitu ambaye yeye hajaweza kufanya. Kwa hivyo ukiwa peke yako you can do, but you can do little. But when you are united, you can do more and great things. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako ili asilale, it's about unity. Another one, ama mmechoka na hiyo? Another one, andika hii. In unity there is strength. In unity there is strength. Hivyo ni kumaanisha wewe unajua kuibisha, mimi najua kuhubiri, mwingine anajua kupiga drum set, mwingine anajua kupiga keyboard, mwingine anajua kudance kama Ochieng. Hey, Bwana asifiwe. Mwingine ako na backup. All those strength, when they are being brought together, they make one strength. Zinaweza kuwa na uwezo mmoja. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let me tell you, sisi tunaitangwa wana mountain movers. And let me tell you, we cannot move. Hatuwezi tukahamisha milima with a single strength. With a single strength. Yaani mseme tu sisi tunaitangwa PEFA Mountain Movers kwa sababu ya mchungaji wetu. The pastor is a single strength. Pastor need mtu wa kuongoza sifa. Pastor need drum, mtu wa drum, anaitangwa aje? Mtu wa drum set. PEFA need an intercessor. I mean, pastor need intercessor. Pastor need Aaron. Pastor need church elders. Pastor need leadership. To combine that strength ili tuweze kuhamisha milima. Ambia mwenzako ni kuunganisha nguvu zetu pamoja. Joining our strength together. Sasa nikuulize wewe, nikuulize, sijaanza kuhubiri, sijaanza kufunza, nikuulize, unaelewa ya kwamba uko na strength in you? You have a strength. You have a strength. Mtu mwenye anaelewa in me there is strength, anionyeshe kwa mkono. Ebu please nionyeshe. Hata Melody my friend, na wewe unajua vile. Hallelujah, usiende huko. Kuwa hapa. Usiende. Ambia mwenzako ndani yako kuna kitu.
Hata upande wenye praise and worship wamekaa hakuna sauti. Mimi nimewahama leo. Wacha niulize upande huu. Niambia mwenzako upande, ndani yako kuna kitu. Sasa kanisa lote, ambia mwenzako ndani yako kuna kitu.
Ndani yako kuna kitu.
Bwana asifiwe. And let me tell you, hako ka kitu uko nako, uko naye kanahitaji kangu. Kanahitaji kaule mwingine. Kanahitaji kaule mwingine. Ili to form a certain strength tuweze kuhamisha milima. Bwana asifiwe. That is one. Two, kama ndani yako kuna kitu, swali ni, are you using it? Unatumia hiyo kitu ambayo iko ndani yako. Unajua ni vizuri uelewe hii ya kwamba vitu zingine ziliwekwa ndani yetu na Mungu, one, ili ziweze kumletea utukufu. That is one. Two, kuna other talents and other strength ambazo uko nazo na zimeunganishwa na your destiny. Your destiny. The bigger your destiny, the bigger the ability in you. Bwana asifiwe. Kama hautumii nguvu iliyoko ndani yako, ni kumaanisha unachenga hatima yako. Unachenga hatima yako.
Amen.
Ile kitu unafaa kufanyika umeanza kuiondokea. Kwa sababu hatima zingine zimeunganishwa na kipawa na the strength that is in you. Hello. Bwana asifiwe. So understand in you there is strength. Understand in you there is strength. Na kama uko hapa and you are not using your strength, let me tell you one. Ambia mwenzako one. Simwambie vizuri jameni. Watoto sema one. Bwana asifiwe. One, mtaanza ugomvi na Mungu. Mtaanza nini? Vita. Vita na nani? Na Mungu. It will just escalate from anywhere. Now the impact, you will feel it. Understand the Jonah. The story ya Jonah. Mungu aliweka the strength in him, akaanza kukosa kuitumia. Mungu alituma tu samaki na huko. Samaki tu ikakuja ikiwa na njaa, ikiwa na the highest appetite. Ikasema mimi nataka the ile nono. Na si alimezwa. Si hiyo ilikuwa ni a way ya Mungu kukasirika. Let me tell you, use whatever God has put it in you in Jesus' mighty name. Basi tumalizie hii na kuambia mwenzako ndani yako kuna kitu. Na umuhesabie, inaweza kuwa ni uibaji. Muonyeshe na kidole. Si uko, mwambie vidole tano. Please share with me, preach with me, help me to preach. Mwambie hizi ni vidole tano. Na ninataka kukuhesabia. Ndani yako kunaweza kuwa na uimbaji. Kunaweza kuwa na uwezo wa kuhubiri. Kunaweza kuwa na miraculous working power. Na ni ndani yako. Ni ndani yako. Ni ndani yako. Kwa jina la Yesu. Ndani yako kunaweza kuwa na uwezo wa kufanya biashara, dynamic business, big businesses. Muonyeshe big zinakuaga aje, muonyeshe na mkono, muonyeshe ni hivi, na umwambie ninazungumza kuhusu ndani yako. Bwana asifiwe. Si no, umalizie na kumwambia si ujielewe jameni. Jielewe jameni. Na kama umejielewa, please continue. Na kama unajielewa, but utilize whatever that is in you. Tumia kile kiko ndani yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah! Hey! Bwana asifiwe. Yeah! Wacha niseme ingine, hiyo ingetuondoa katika our topic today. Our topic today is about unity. So your strength unaileta na mimi naleta my strength, we join them together, the church moves. Bwana asifiwe. Si ndio? Si leo mmeona watu wangapi wametumika hapa? Kumekuwa kiongozi, hiyo ni strength. Si ndio? Kumekuwa mtangazi, announcer. Si hiyo ni strength? Kumekuwa na muimbaji, si hiyo ni strength? Na sasa the final strength, si ni mahubiri? The combination of all zimefanya ibada ikuwe tamu. Ambia ni combination ya strength. Na si tuzungumzie yule mtu ambaye anasikianga ya kwamba kanisa kuna kitu inafanywa, anatoroka na anaenda kama anafikiria haonekani.
Si huyo tumwambie aje? We need her strength. We need his strength. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata akituondoka leo, akiwa peke yake ataweza. Si ameondoka kanisa kwa sababu kuna mambo. Sasa niwaulize tu swali. Sisi ni marafiki tu. Niwaulize swali. Ni kumaanisha kwa sababu sisi tuko na mambo, yeye hatawahi patwa na mambo? Atapatwa ama hatapatwa? Na sasa niwaulize, akipatwa atahitaji our strength tuende tumpatie support naye? Atahitaji. Na sasa si alitutoroka wakati sisi tulimhitaji? Mwambie wacha kujiweka kando. Your strength is needed in this church. In Jesus' mighty name. Pigia Yesu makofi mazuri. Wachani niwapatie kama mmetosheka na hizo quotes ama niwapatie ingine moja. Haya. Haya. A house divided, hii ni ya Yesu. Hii ni ya Yesu. In the Matthew 12:25 inasema a house divided itself cannot stand. Sorry, hiyo nimesema. Wacha niseme hii ingine. A task become easier when people works together. Kazi inakuanga rahisi. Kazi inakuanga nini? Kazi inakuanga nini? The task becomes easier where people works together. Please, please. Wacha mimi leo nitahubiri mpaka nihubiri na maono. Ochieng, ibu amka haraka haraka. Amuka haraka haraka. My son here. Simama, simama tu haraka haraka. Nileteeni hii meza. Nileteeni hii meza. Thank you, Alan, for the good work. Nileteeni hiyo meza hapa. Ambia mwenzako kazi huwa thank you. Thank you, Alan. Now I can see the true you. The true you. Kuja hapa. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kazi hufanyika rahisi watu wakifanya kazi pamoja. Nataka mwalimu here. Kujeni mkiwa wawili hapa. Nataka Ochieng uchukue hii meza juu uishike pale chini hivi. Uishike pale mguu mmoja, usishike miguu miwili. Na wewe pia, na wewe pia. Kila mtu ashike mguu yake. Ambia mwenzako again, mwambie kazi hufanyika rahisi watu wakiunganisha nguvu zao pamoja. Nataka niulize mtu swali, mtu achukue microphone hapa haraka haraka. Aulize, nataka niulize Ochieng swali. Wewe chukua hiyo microphone haraka please. Without kujiuliza uliza, nataka tuulize Ochieng swali. Ochieng, unachoka?
Hapana.
Hauchoki? Basi wekeni chini. Chukua, wekeni chini. Nataka Ochieng uchukue meza ukiwa peke yako, weke kwa mabega. Na usitoke hapo, chukua tu weka kwa mabega. Weka kwa mabega. Haya, muulize swali, muulize swali. Nataka Ochieng kimbia kimbia hapa. Tembea tembea. Tembea uko kuja tutembea Ochieng. Sijawahi kupeleka off rate, sijawahi kupeleka mahali. Tutembee tu Ochieng. Kuja tu nifuate. Nifuate tu. Ambia praise and worship hamjambo. Tutembee tu, kuja tu tusurure, ambia kanisa hamjambo. Basi sasa muulize swali. Ochieng, muulize swali. Ochieng, unachoka?
Mbaya sana.
Ati mbaya sana. Kwa hivyo unasikia unafiru aje kuweka chini? Weka chini, umechoka. Tupigie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na hivi ndivyo kuko. Wakati ambapo task iko juu ya mabega ya mtu mmoja, anaweza choka vibaya sana. Even it can lead someone kuchukia ile kazi. Kuchukia ile kazi. Ndiposa mnasikia one day pastor aliwahi kunywa dawa. Sio ya kujiua. Hii kwa sababu alikuwa na maradhi, alikuwa na a higher level of burnout. Kwa sababu kanisa lilikuwa limeketia mabega ya pastor kiasi ya kwamba haikuwa inampatia nafasi. Lakini tukicombine the effort, if we combine the effort, kazi itafanyika nini? Nijibu kanisa please, msiende mahali, tukue hapa. Kazi itakuwa nini? If we combine the effort, kazi itakuwa nini? Sasa ninataka mchukue pia. Nataka mchukue pale kwa mguu, mtembee.
Nataka mtembee, mchukue pale kwa mguu. Na utashika hivi. Uchike hivyo. Nataka mmoja wenu mtembee, tutembeeni. Of late sijawahi mapeleka tua. Mkifika pale mnarudi. Rudi tu, mrudi, mrudi. Ambia mwenzako ni combination of strength. Mwambie vizuri, combination of strength. Sasa nataka mmoja, nataka Mr. Mwalimu Kaiga uregee. Regea tu, wachilia, wachilia tu. Hiyo ni kanisa. Hiyo ni kanisa. Hiyo ni kanisa. Sasa nataka uone Ochieng umeanza kuchoka. Wakati ameregea, umeanza kuchoka. Umeanza kuchoka. Mnafikiri aje? Sasa wakati ambapo tumekupatia kazi na haufanyi, unafanyaga kanisa ikae hivi. Wakati ambapo umeondoa your strength katika ofisi yako, hii ndio kanisa yetu unaifanya ikue hivi. Mwenzako, we need you. Bwana asifiwe. Hata nitaongelesha leo watu ambao wanaitangwa wa kutofuata kuingia kanisa. Please people of God, wacheni tufanye kanisa letu hii. Wacheni tufanye kanisa letu. Wakati ambapo umekuja kanisani, we combine our strength in Jesus mighty name. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Sasa ambia mwenzako ni combination ya strength. Na si unisaidie kuhubiri jameni. Mtanisaidia ama hamtanisaidia? Hebu nione kama mtanisaidia. Ambia mwenzako combination of strength include finances. Sasa hii ningetaka uambie mwenzako na umwambie tu kama haumsauti kwa sababu sio tamu sana. Umwambie usiwe unahepa wakati wa matoleo. Kuna mtu amesema kwa hii kanisa ya kwamba atarudi matoleo ikipungua. Haitapungua, ni kuongezewa, tutaongezewa pesa kwa mifuko tuendelee kumpatia Mungu. Are we together? Bwana asifiwe. Yes, in Jesus mighty name. Wacha sasa niseme mawili matatu hapa. Sasa kwa sababu nimewapatia the sayings about unity, wacha niwapatie biblical verses about unity. Si hiyo ujumbe inaenda vizuri? Si inatembea? Wacha sasa niwapatie biblical verses about unity. Wacha nianze na the book of Psalms 33 verse 1. In the book of Psalms 33 verse 1. Sijui kama ulikuwa umetoka kidogo eh? Lakini weka tu, hatuna haraka, tuko kwetu. Tuko kwetu. Amen. Ambia mwenzako ni biblical verses about unity. Biblical verses about you, ili msiende kusema ya kwamba leo pastor alihubiri yake. Tusome sisi wote, one to go. Sing joy. Hapana, haukuweka ile kitu nimekuambia. Nimekuambia Psalms 133 verse 1. 133 verse 1. Asante. Ah, God, we give all the glory. Ikizidikana uniambie tu tusome na hii. Ndiposa nasemanga saa zingine ni vizuri unakaa tu pale, lakini Psalms ingekuwa tamu sana kama tungeisoma sisi wote. Haya, tusome sisi wote, one to go. Aha. Hebu tusome tena. Tusianze huko juu. Tuanze hapa, how good, one to go. Hebu niulize watu wenye mnajua body language. Unajua kuna kitu inaitagwa body language. Si ndio? Kuna kitu inaitagwa body language. Ukiona nikihubiri uone nimejikuna hapa, ni kumaanisha I'm straining. Ukiona nikihubiri uone nimejishika hapa, ni kumaanisha ile kitu pengine nimesema ni kama sijaongea ukweli. Amen. Bwana asifiwe. Now nataka muniambie, according to what we have read there, kama ingekuwa ni gesturing, kama ingekuwa ni gesturing, ungegesture aje? Hebu nionyeshe the gesturing of that one. How? Bwana asifiwe. How? Wakati ambapo unauliza swali, Si saa zingine unapanuanga mikono. Hebu panua yako. Hebu fanya tena. Ah, wewe. Tuendelee. Aha. Ai, hebu angalia mwenzako kama anaiuliza vizuri. Hebu angalia mwenzako. Tusome sisi wote na unionyeshe kwa gesturing. Unionyeshe kwa nini? Kwa gesturing. Weka kalamu chini. Weka kalamu chini. Hallelujah. Nataka tuanze na tukisoma hao unionyeshe. Unionyeshe. One to go. How good and pleasant it is when a brother lives together in unity. Bwana asifiwe. How good it is. Biblia yenyewe inazungumza kuhusu umoja. Na Biblia imeanza kusema how good it is. That word how good it is haimaanishi good, inamaanisha benefit. Inamaanisha nini? Benefit of unity. The benefit of unity. Ambia mwenzako mazao mazuri ya umoja. Si umwambie please, mazao mazuri ya umoja. How good it is. Hivyo ni kumaanisha unity iko na mazao mazuri. Iko na mazao mazuri. And let me zungumza to someone here ambaye ameishi kukaa peke yake. Nikuzungumzie. One, mtu mmoja ambaye anajitenganga, kujitenga. That is a way ya a higher level of stress. That is one. Two, hiyo ni a higher level of pride. Ukiona mtu hakarishani na wengine, anataka kujikarisha. Hata anasemanga, niĩ ndiendaga maũndũ maingĩ. Niĩ ndiendaga ũhoro wa andũ. Hata anasemanga hivyo, mimi sitakangi mambo ya mimi nisome kanisa nitoke nie. Let me tell you, behind that language there is pride. Behind that language there is pride. Kwani ninaogopa? Si ni ukweli jameni? Si ni ukweli? Sasa mtu aseme ya kwamba yeye hataki mambo mingi, anatakaga kusoma aende. Ni kumaanisha ukienda pale ugongwe na gari hatutaajibika. Hiyo sasa kujiweka ukigongwa pale utajichukua. Utajichukua. Ambia mwenzako watu wa kiburi in the house of God munaongeleshwa ya kwamba hata ukuwe na pesa ama ukuwe na uwezo wa mwili, you need other people in Jesus' mighty name. Hallelujah. Are we together? You need other people in Jesus' mighty name. Hallelujah. How good it is. How good it is. How good it is. Mimi juzi nimeona mahali naendaga kunyolewa. Nimemaliza kunyolewa na kinyozi. Na si ninanyoanga vizuri jameni. Aye. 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 Hey! Hallelujah. Alipomaliza kuninyoa na yeye akaketi chini akanyolewa na kinyozi mwingine. Sio mimi nilimnyoa. Mimi sijui kunyoa. Akanyolewa na kinyozi mwingi. Nika hapo ndio nilikumbuka msemo unaosema kinyozi hajinyoi. Kinyozi hajinyoi. Hivyo ni kumaanisha hata uwe unajua bado unahitaji mtu. Hata uwe ya kwamba uko na uwezo, you need someone in your life. Hallelujah. Yeah, mganga hajigangi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mwambie tuko kwa usomi wa maandiko, hatujaanza kuhubiri. Ambia mwenzako tuko kwa kusoma maandiko. Hatujaanza. Sasa ndio tunaelekea kidogo tu pale. Hebu niwekee John chapter 17 verse 20 to 21. John 17 20 to 21. Niwekee tu pale. Niwekee tu pale. Niwekee tu pale. Yeah. Tusome, nisaidieni na ambia mwenzako, pastor ahubiri, sisi tusome maandiko. Hapo tumesikizana? Yes, tusome one to go. My prayer is not for them alone. I pray also for those who will believe in me through their message. Tuendelee. That all of them may be, ambia mwenzako may be.
Hebu tuanze pale pale juu, all that all. Ebu goja, ebu goja. Ni Waluhya wameambiwa. Ni Wakikuyu wameambiwa. Ni Wadigo wameambiwa. Aye, ni Wakamba wameambiwa. Ni Wameru wameambiwa. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa nataka munionyeshe the gesturing of all. The gesturing of all. Nataka tu nikiwauliza ni nani, mnanionyesha the gesture. Nikiwauliza ni nani, mnanionyesha the gesture. Haya, ni nani? Ni nani? Ni nani? Bwana asifiwe. Mwambie ukabila cancelled here. In this case, every ukabila tribalist is cancelled in this maandiko. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Ni all. Ukitoka kwenyu Nyanza, ukikuja huku, we are one family of Christ. Nikitoka kwetu Gatondo, nikikuja hapa nasahau na Ugatondo, ninafanyika kuwa jamii moja ya nani? Ya Kristo. Amen. Beti akitoka kwao kwa Digo, akikuja hapa anawacha Udigo, tunafanyika kuwa jamii moja. Ambia mwenzako ni all. Ambia mwenzako ni wote. Ni wote. Sasa ni wote wafanyike nini? Tuendelee kusoma. Ambia mwenzako ni usomi wa maandiko. Amen. Ni wote wafanyike nini? Tusome pale that, tuendelee, fungua mdomo. That all of them may be. We have one example. Tuko na watu wasafanyika kitu kimoja. Tuko na watu wasafanyika kitu kimoja. According to this scripture, read there. Father, just as you are in me, please people, you are not helping me. Help me to read the scripture. Tuendelee please. Tuanze kule kwa that all, tukuje kama tumemaliza kwa hii full stop. Mnaiona hii? Tufikishe hapo. Tusome sasa kutoka pale juu. That all of them may be one. Father, just as you are in me and I am in you. Ambia mwenzako ni Mungu anaongea. Hapa ni nani anaongea? Kama kuna mtu amegongwa na karoho kakujitenga, oh God, nimekurejesha. Kwa sababu Biblia imesema ya kwamba tufanyike kitu kimoja, kitu kimoja. Kama kuna mtu amechukuliwa na roho wa maringo, roho wa maringo, hataki kuona watu. Niwe kule ndo, unajua kuna watu ambao hawataki kuona watu. Ebu fanya hivi, ebu fanya, ambia mwenzako ni kutuona vizuri sasa. Anza kutuona vizuri. Anza kutuona vizuri. Kwa sababu Biblia imesema ya kwamba tufanyike kitu kimoja kama vile Baba na Mwana wako kitu kimoja. Bwana asifiwe. Hallelujah. So kama uko hapa na wewe ni mtu wa kujitenga, nimekuzungumzia kwa jina la Yesu. It is biblical command that we be one. Amen. Hallelujah. Amen. Hey. Oh God. Si mwaza nisome ingine moja. Ama mmechoka nimalize. Ambia mwenzako ni usomi wa Biblia. Ecclesiastes. Ambia mwenzako Ecclesiastes. Na umwangalie vizuri asio anasema mambo yake. Ambia mwenzako ni Ecclesiastes 4:12. 4 4 4 4. Amen. Haya, haya. Tusome sisi wote. Tulisikizana aje? Mimi nahubiri, nyinyi mnafanya nini? Ni nani ameanza kutoka kwa ofisi yake? Hakuna, eh? With loud voice, tuendelee. Though one may be overpowered, two can defend themselves. A cord of three is not quickly Broken. Ambia mwenzako hiyo Kiingereza umesikiaje? Hiyo Kiingereza umesikiaje? Pengine hujakisikia vizuri. Sikusomea mara ya pili, mara ya pili. Inaitagwa aje mtu akiambiwa mara ya pili inaitagwa aje? Emphasis. Ambia mwenzako msisitizo. Eh? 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 Ni kukindera, kupress. We are trying to emphasize that you may hear what we are saying. Because we can see you have not yet understand what we are saying. May the grace of God be upon you today in the name of Jesus. Ukuwe na neema ya kuelewa. Na kama uko hapa na unasemanga wewe hauelewagi Kiingereza, nimekuombea neema tu. Hii utaelewa. Hii utaelewa. Hii utaelewa. In Jesus' mighty name. Haya, tusome sisi wote, want to go. Though one may be overpowered, two can defend themselves. A cord of three strands is not quickly broken. It's not quickly. Si ukuja Baba Max na hiyo kitabu unaandika hiyo notebook yako. Kuja tu ukiwa ready, nitaharibu karatasi moja. Kuja tu na unipatie one karatasi please. Karatasi. Nataka unipatie haka karatasi. Haka. Nataka urarue haka karatasi. Rarua. Haya, swali. Have you strained?
No.
Have you strained?
No.
Urarua, hebu rarua kengine. Hebu rarua hako. Have you strained? Hebu rarua hutu tuote. Rarua tu. Rarua. Hebu msangilieni ararue. Msangilieni ararue. Rarua. Rarua. Tutanunua ingine. Rarua. Tusome sasa. Anaporarua tusome hii. Tusome hii. One to go. Though one may be overpowered. Haka. Haka kamekuwa overpowered. Kamekuwa nini? Kamekuwa nini? Tuendelee. Two. Tuendelee. Two can defend themselves. A cord of. Ambia mwenzako acha kujikalisha. Hiyo kukaa peke yako hiyo utakufa, utagongwa one knockout. Na utajikuta unatoa machozi pale na pofu huku. Pu! Ambia mwenzako shikamana na mwingine. Shikamana na mwingine. Si ukuje my son here. Kuja, kuja tu, usijali kwa madhabahu. Kuja, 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 kuja juu kwa madhabahu. Kuja, mwingine akuje. Mwingine akuje. Mwingine akuje. Wewe si ukuje. Kuja, kuja, kuja. Wewe sasa mzee, kuja upitie hapa katikati. Kuja ujaribu kupitia hapa katikati. Wewe ni wewe naambia wewe, wewe keti. Don't fear. Kuja with a force, with a force. Pitia katikati. Pitia katikati. Let us divide it. Hey! Hey! Pita, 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 jaribu, jaribu. Hallelujah. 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 Yes. Yes. Ambia mwenzako mahali wawili watatu wako hapo usikawahi kosekana. Na hiyo kujikalisha ukiwa peke yako, Satan can take an advantage. Bwana asifiwe. Sijui kama mshawahi elewa the strategies of a lion. The strategies of a lion anapoenda kwa herd ya swara ama kwa buffaloes, kitu ya kwanza ni kutishia. Ha! One they scatter, moja inalenga moja tu. Haitakagi ikiwa pamoja. Inatakaga inastua sina scatter. Ina isolate mmoja. Iki isolate mmoja, sasa ina take advantage. One, you are isolated from the body of Christ. Satan may take an advantage. Utararuriwa, mtu wa Mungu, utararuriwa mpaka siku moja useme hakuna Mungu. Bwana asifiwe. Yes. Na Mungu atatubariki. Sijui ni kwa nini nimefeel kama mmetosheka. Mimi na feel inside me as if hata nikifikisha hapo sijaweza kuhubiri. It's just niko within the introduction.
Bwana asifiwe. Wacha nisome hii ya mwisho alafu tena nikuambie kama nitafikisha hapo. Matthew 12 verse 25. Matthew 12 verse 25. Amen. Tusome sisi wote, one to go. Hebu tusome tena, nimesikia mmeanza ile masomo mlisoma nimesikia hamukukula school fees. Nimeanza kusikia hiyo. Ambia mwenzako hiyo ilikuwa ni attempt. Hiyo ilikuwa ni nini? Mimi nikunywe maji na nyinyi mso. Haya, one to go. We'll do what? We'll do what? Sasa nataka muniambie. Hebu nionyesheni the sign of division. Hebu nionyesheni inakaaje? Watu mwenye mlifanya mahesabu. Mwalimu wetu wa mahesabu. Thank you. Nataka munionyeshe inakaaje ile sign ya division. Si inakaa hivi? Inakuanga ni minus, eh? Bwana asifiwe. Ni minus ama ni? Oh, division ni kugawanya. Ni hivi. Hebu basi nionyesheni. Hata mimi ni kama yangu nili. Hebu nionyesheni vizuri. Nyinyi hamweki sasa nakuambiaga. Nikikupatia chance kama hiyo, unafanya na maringo. Unafanya na nini? Fanya na maringo. Nikikuonyesha unafanya na nini? Sasa nionyesheni the sign of division. Want to go? Hiyo inamaanisha waliokuwa wanne wafanyike kuwa grupu ngapi? Mbili ama ngapi? Ama tatu. And Yesu hapa anazungumzia kanisa. Yesu hapa anazungumzia kanisa. Na anawaambia hivi, nyinyi mtasoma. Anawaambia vile mtasoma. Sio mimi nitasema, anawaambia hivi. Tusome, one to go. Jesus knew their thought and said to them, every kingdom divided against itself will be. Hiyo ni kuangushwa. Ni nani angetaka kanisa letu siku moja tusikawahi angushwa? Tusikakue ruined. Bwana asifiwe. Hasa wekeni chini. Ni nani angetaka jamii yao ama jamii yake isikawahi angushwa? Neither na masetani, neither na porojo, neither na nini. Ni nani angetaka hiyo? Ya kwamba jamii yetu hatutaki siku moja ikuwe ruined. The secret is this one. The only advice from Christ: don't be divided. Don't do what? Ambia mwenzako, let us eliminate division sign in our church, in our family, in our job places. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You division sign, my people, my people, please, it's a spiritual declaration. Say after me. You division sign in our church, in our Mountain Movers Church, in Mountain Movers family. Hear me and hear me well. You spirit of division, catch fire in Jesus' mighty name. Pigia Yesu makofi mazuri. Let me tell you today, in our church there is no division. There is no division. How many pastors do you know in the church, in this church? Can you show me? By finger pointing, can you show me who is that pastor? If kama kunaweza fanyika mwingine atoke wapi ama atoke wapi, akuje ajiite pastor, that is a spirit of division.
Haraka haraka mchukue, haraka haraka mulete hapa. Ninakuwaga na masindano. Nimdunge kwa sababu ni mgonjwa hapo. Bwana asifiwe. If a leader is in this church, no any other leader. Are we together? There is no what? There is no what? Bwana asifiwe. Yes. Ambia mwenzako, we rise against the spirit of division. Because the spirit of division anywhere, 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 might it be the family, the church, the nation, the village. Hey, the spirit of division brings what we call downfall. It rings up. Inaangushanga. Wazee mko huku? Hebu nionyesheni kwa kunipungia mkono. Wamama mko huku? Hebu nionyeshe, Betty. Ala la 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 la. Hebu wamama semeni hoe. Hebu tuseme kwa jina la Yesu. If you are here and you are married man, you are married woman, in your family, let there be not a spirit of division. Mumama, wamama niambieni tena, hoe. Wamama semeni hoe. Kanisa lote tusaidie wamama kusema hoe. Wamama ndio wanakuanga saa zingine na a temptation. Wakati wa mzee ameenda kazi, anaita watoto pale wakikunywa chai, anawaambia several things against the father. Anawaambia, unaona hata jana ni mimi nilinunua unga. Unaona hata jana alikuwa anigonge. Si uliona? Alikuwa anigonge. Unaona hata last time ni mimi nililipa school fees. Unaona hata jana alikataa kukupeleka road trip. Let me tell you, what you are doing to your children, you are just dividing your family. You are not just doing what? You are just dividing your family. And today I want to speak to every married woman in this house. Ninataka nikuzungumzie na nikuambie ya kwamba don't dare to divide your own family. Kwa sababu one day, ambia mwenzako hawa mko na yeye, mwambie one day, hawa watoto unaambia against his father, their father, siku moja watakuwa totally against. Na hata watamkujia ngumi hivi, wamwambie kama wewe ni mwanaume kuja. Na ile spirit iliwekwa na mama yao. Sema fire, fire, fire. Every married man, every married woman in the house, there will no division in your family in the name of Jesus. Hey, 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 in the name of Jesus. Na kama wewe ni mama na uko hapa na ni wa hiyo tabia ya kudivide your family, today I pray for the spirit of reconciliation. Upate neema tu urende urejeshe jamii yako iwe kitu kimoja kwa jina la Yesu. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Sema in the name of Jesus, there will no division in the house of God in Jesus' mighty name. Na kwa sababu nimechoka, mnaona aje? Kwa sababu already nimechoka, sitahubiri tena. Tumesikizana hapo? Muachie, tuache wapi? Hapo. Sunday ijayo mkuje mbio. Chakula sigari kwa sufuri. Siko wapi? Siko wapi? Kwa sufuria. Kwa hivyo Sunday mapema uje tuweze kwenda kukula chakula gani? Kwa jina la Yesu, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Nataka usimame juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Nataka uambie watu kama nane. Watu kama nane. Watu kama nane. Kama unajua haukuwagi na roho chafu, uambie ya kwamba we are united, we are united, we are united, we are united. Just go around. Go around. Move, move, move. Wewe, move, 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 move. Tembea, tembea, tembea. Hug the huggable. Hug the huggable. Hug the huggable. Hug the huggable. In Jesus' mighty name. Tembea, tembea, tembea. Wewe tembea, toka mahali huko. Tembea, my sister there. My sister, you just walk around, walk around, walk around, please. Walk around, walk around. We are united. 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 We are united.
We are united. We are united. We are united. We are united. Greet each other. Greet each other. Greet each other. Greet each other. We are united. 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 In the name of Jesus. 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 Thank you, Holy Spirit. Rabo shararabo.
Worship.
Reketere begendarabosh.
We worship you, Jesus.
Rababo sherabayanta.
Jesus.
Reketere begendarabosh. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Wema,
Tunapoendelea, I just want to unite someone in Christ. I just want to unite someone in Christ. The Bible says in the book of John 15, verse 14, inasema ya kwamba remain in me and I will remain in you. Let me just unite someone in Christ. Is there anyone who would want to receive Christ as his or her personal savior? Tunapoendelea na huyu wimbo, just come over here. I just want to connect someone with Christ. Nataka niunganishe mtu na Yesu. Don't remain alone. The biggest mistake that you can do in this life is living a life minus Christ. Living a life minus Christ. That is the biggest mistake you can ever do in your life. Just come over here. Come over here. Come over here. Let me just unite you with your Maker. Let me just unite you with your Savior. Come! I can hear a voice calling someone. Someone is being convicted to come to Christ. Let Christ be your personal Savior. Tunapoendelea, just come over here. Come over here. Come over here. Fear not. Fear not. Remain connected to Christ.
Nimemuona Yesu
Kaa kama umeunganishwa na Yesu.
akipeana ushuhuda.
Pigia Yesu makofi. Oh, Rabo Shederara. Come, fear not.
Nimemuona Yesu
Fear not. Hearken to the voice of God.
akibadilisha mambo.
Sikiza sauti ya Mungu.
Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda.
Sikiza sauti ya Mungu. Fear not. Fear not. Come. Just come. Hear this voice. Hear this voice.
Nimemuona Yesu akibadilisha mambo.
Hear this voice. Hear this voice. Hear this voice. Just run over here. Run over here. Run over here.
Nimemuona Yesu
Run over here.
akipeana ushuhuda. Yesu muweza, Yesu ni muweza,
Ramashiraba. Remasheketa. Remayantararabos. I break every spirit of fear. Every spirit of double-minded.
weza, aweza yote, ni muweza.
Double-minded. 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 Every spirit that can make you to drag back, I fight against it.
Ni muweza.
I fight against it. I fight
Yesu ni
Of Jesus. Let the people of God come to the Maker. Come to the Maker. Come to the Maker. Come to the Maker. Reketerabos. Remayantarabos. In the name of Jesus, we thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Oh God, we thank you. Thank you, Jesus. Oh God. Thank you, Jesus.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Oh God, we thank you. Thank you, Jesus.
Yesu ni muweza,
Thank you, Holy Spirit. Can I have another mic?
Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Please.
Baba ni muweza yote.
Nataka unisaidie na kujua jina lako.
Yesu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sikuku.
Emmanuel.
Yes.
Sema Mungu Baba, siku hii ya leo nimekata kauli ya kuunganishwa na Yesu.
Mungu Baba, siku ya leo nakata kauli ya kuunganishwa na Yesu,
Ya kuunganishwa na Yesu.
ya kuunganishwa na Yesu.
Akuwe Bwana na Mwokozi na Mwokozi wa maisha yangu.
Wewe Bwana na Mwokozi na Mwokozi wa maisha yangu, siku ya leo nimekiri
Siku ya leo nimekiri mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo nimekata kauli ya kuacha dhambi na kumfuata Yesu.
mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo nimekata kauli ya kuacha dhambi na kumfuata Yesu.
Ee Bwana Yesu, nisaidie.
Ee Bwana Yesu, nisaidie.
Toa jina langu kwa kitabu cha mauti,
Kwa majina yangu kwa kitabu ya mauti,
kwa kitabu cha mauti na ukaliandike kwa kitabu cha uzima.
kwa kitabu cha mauti, na ukaliandike kwa kitabu cha uzima.
Siku ya leo nimeamini kwa moyo wangu na nimekiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ni Bwana.
Siku ya leo nimeamini kwa moyo wangu na nimekiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ni Bwana.
Nimeokoka na nimeamini.
Nimeokoka. Nimeamini.
In Jesus' mighty name. Remain there, remain there, don't go anywhere. Nipatie kujua majina yako.
Kwa majina ni Beatrice Mwende.
Beatrice. Sema Mungu Baba, mimi Beatrice, bila kusukumwa ama kusurutishwa, nimekata kauli
Mungu Baba, mimi Beatrice, bila kusukumwa ama kusurutishwa, nimekata kauli ya kumfuata Yesu.
ya kumfuata Yesu. Nimejua na nimetambua maisha ambayo nimekuwa nikiishi.
Nimejua na nimetambua maisha ambayo nimekuwa nikiishi.
Nimekuwa nikiishi maisha ya mwenye dhambi.
Nimekuwa nikiishi maisha ya mwenye dhambi, na siku ya leo nimekata kauli ya kubadilishwa, ya kuunganishwa na Yesu Kristo.
Na siku ya leo nimekata kauli ya kuunganishwa na Yesu Kristo. Akuwe Bwana, akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana, akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mimi leo hii nimeamini kwa moyo wangu na hata nimekiri kwa kinywa changu Yesu ni Bwana katika maishani mwangu.
Mimi leo hii nimeamini kwa moyo wangu na hata nimekiri kwa kinywa changu Yesu ni Bwana katika maishani mwangu.
Bwana Yesu, nisaidie kupita katika mapito ya haki na utakatifu.
Bwana Yesu, nisaidie kupita katika mapito ya haki na utakatifu.
Mimi ni mtoto wa ufalme kutoka siku ya leo.
Mimi ni mtoto wa ufalme kutoka siku ya leo.
In Jesus' mighty name. Nisaidie kutu kwa jina lako.
Shadrach.
Shadrach. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo nimefanya kulingana na maagizo
Mungu Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo nimefanya kulingana na maagizo kwamba Biblia inasema
ambapo Biblia inasema mwenye atakaye kuliitia jina lako, mwenye
mwenye atakayeita jina lako, mwenye atakaye, mwenye atakaye,
atakaye, rudia tu, just encourage yourself, mwenye atakaye
mwenye atakaye
liitia jina lako
kupitia jina lako ataokolewa.
ataokolewa. Siku ya leo nimekuita, ewe Bwana Yesu, niko hapa, niokoe.
Siku ya leo nimekuita, ewe Bwana Yesu, niko hapa, uniokoe.
Toa jina langu kwa kitabu cha mauti,
Kutoa jina langu kutoka kitabu cha maiti
na toa jina langu kwa kitabu cha mauti, na sasa ukaliandike kwa kitabu cha uzima.
na kuweka jina langu, toa jina langu kutoka kitabu cha mauti, sasa ukaliandike katika kitabu cha uzima.
Leo mimi nimeokoka kwa njia ya kumkiri Yesu,
Leo nimeokoka kwa njia ya kutii Yesu,
kwa njia ya kumkiri
kwa njia ya kukiri Yesu
akiwa Bwana na Mwokozi.
na kupokea Bwana Mwokozi.
Nimeokoka na nimeamini.
Nimeokoka na nimeamini.
Piga Yesu, piga magoti tu nikuwekelee mikono. Mwenyezi Mungu Baba, kwa jina la Yesu, by the reins of hands upon this young man, I pray for your Holy Spirit to be upon this young man so that he may give him I bless him in Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Kuwe sasa na confirmation. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Basi naomba tukaweze kuketi kidogo na Mungu atatubariki. Tupigie praise and worship makofi. Nikitoka mtarudi hapa tuwaage kwa nyimbo in Jesus' mighty name. Are you blessed? Nionyeshe kwa mkono wako kama umebarikiwa.